Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Tumekutana hapa msikitini kwa ajili ya mwendelezo wa darasa yetu ya kitabu chetu cha Umdatu Salik, darasa ambalo watu wengi wananufaika nalo kwa namna moja ama nyingine, kama alivyosema Imamu kwamba ni darasa ambalo ukikaa huwezi kosa chochote cha kuondoka nacho, kwa sababu ni masala ya sheria haya yanayozungumzwa, na asilimia kubwa utaona ndo ambayo yanaishi katika mazingira ambayo sisi tunayoyaishi. Haya tunayozungumza ndo utakuta yanapenya kwenye yale mazingira ambayo sisi tunayoyaishi. Kwa hiyo kukaa kwako kusikiliza darsa na chelea na hofu kusema kwamba unapoteza, hamna, zaidi ya kwamba ndo unanufaika zaidi na zaidi. Kama alivyosema Imamu, watu kama tunaweza kukaa tukasikiliza eti tukatizama. Juzi tu kuna watu walikoseshwa usingizi, nafuatilia mpira, laghawi za kidunia hizi, kuanzia saa ngapi wanajua mpaka sijui saa ngapi, makelele kweli yanasikika, makelele kwa yanasikika. Mtu pale kulala ni ngumu, umkatishe umwambie bwana kalale, mwambie hapa mpaka dakika zote zimalizike, na hata light zingeongezwa na yeye angeongeza tu. Haya, lakini mahali asafi shadidi utakuta huo muda ambao yeye kauchelewa na ambao yeye kachelewa kwa kuwa alikuwa anatazama mpira, kamuulize kama aliswali alfajiri, utakuta wachache, lakini moja kwa moja. Hii ndo hali ilivyo na dunia ndo ilikotufikisha huko. Tupo tumefika katika mlango wetu, tulimaliza mlango wa masala ya hedhi. Baada ya kumaliza masala, sasa hivi tuko katika babu najasati, mlango wa najisi, mlango unaozungumzia mambo ya najisi. Sawa. Najisi kilugha ni kile ambacho kinachofanywa kichafu. Hii ndo kilugha najisi. Lakini shar'a, kisheria, tunaposema najisi ni kitu chochote ambacho ni kichafu na kinachoweza kuzuia swala kuswihi. Chochote ambacho ni kichafu na kinazuia swala kuswihi, kama hakuna ruksa yoyote ya kuruhusiwa kuswali hivyo hivyo, ndivyo walivyotoa taarifa zao hawa. Kwa hiyo kwa haraka haraka hiyo ndo inaitwa nini? Najisi. Na najisi zenyewe asema wanajasatu, na najisi hiya albaulu, ni mkojo, lakini walghaitu, choo, yani akiwa na maana kinyesi cha binadamu. Kwa mkojo, alafu walghait kinyesi cha binadamu. Sawa? Vinyesi vya wanyama wengine vinaitwa rauthu, utakuta huko mbele. Wadamu, na damu, na damu nayo ni najisi. Lakini kingine walkaihu, usaha ni najisi. Alafu tuelewe kitu kimoja, tunaposema najisi maana yake ni mtiririko ambao Hapa tulisema mazungumzo yote utaona kwamba ni mtu anaandaliwa kuswali. Ni mtu anaandaliwa kufanyaje? Sasa hivi vikikupata wewe swala yako itaharibika. Sawa eh? Au ukaswali na nguo yenye hivi vitu tunavyovitaja hapa ambavyo ni najisi. Ndio kama tulivyozungumza kule mwanzo kwamba najisi kisheria ni chochote chenye kuchafua, lakini ambacho pia kinafanyaje? Kinachozuia swala kuswihi. Swala haiwezi kuswihi. Ukaswali nguo yako ina mkojo, swala haiwezi kuswihi. Ukaswali nguo yako au pahala unaposalia pana nini? Pana kitu kinachoitwa ghait, kinyesi. Swala haiswihi kwa sababu umeswali pamoja na najisi, kwa hiyo swala haiwezi kuswihi. Kwa hiyo haya tunayoeleza mtu moja kwa moja afahamu ndio ambayo pia yatamharibia nini swala yake. Kwa hiyo kuyafahamu ni bora zaidi kwamba ndo yepi uzuri, ndo haya tunayoyataja hapa. Moja kwa la kwanza tukasema ni albaulu, mkojo. Kingine tukasema walghaitu, kinyesi, choo manake kinyesi cha binadamu. Wadamu, na damu. Kwa swali na damu wewe, sawa? Kwa sababu kuna maeneo hivi vitu tunavyovieleza hapa inaweza kikawa kipo kwenye nguo yako, ukiswali pia swala haiswihi. Hizi najisi tunazozieleza inaweza ikawa imo kwenye mwili wako, swala haitoswihi ukiswali hivyo. Au inaweza ikawa haipo pote humu, lakini imo kwenye mswala wako katika pale pahala unaposwalia, swala haiwezi kuswihi. Sawa eh? Swala haiwezi kuswihi. Lakini tuchukue mfano, mimi mswala huu ndo nautumia kufanyaje? Kuswalia. Najisi iko huku pembeni, mingine kinyesi kipo humu, si ndivyo eh? Lakini mimi kaswalia hii sehemu ambayo kwamba haina, swala inaswihi. Swala inafanyaje? Kwa hiyo sio kwamba lazima hii mswala wako sasa, mfano najisi ipo humu, alafu sema mswala wote sasa huu umeharibika, haufai kuswala. Pale pale ilipo ile nani ndo ime nani. Sawa sawa. Tofauti na ikiwa kwenye nguo na katika mwili. Kwa sababu mwili si wote unautumia kusalia, nguo si yote, si ndivyo eh? Lakini kwenye mswala kama hivi, mimi nika mfano mkojo huko hapa pamekojolewa, si ndivyo eh? Lakini mimi nikaswalia pahala ambapo hapaja kojolewa, swala inaswihi wala haina tatizo. Kwa mbaya nikagusa pale pale palipofanyaje, ndo haitofaa sasa hapo. Kwa hiyo ndo uzuri kwanza ukufahamu haya tunayoeleza, ili akikupata kwenye mazingira haya tunayoeleza unajua kabisa moja kwa moja kinachoharibika hapa ni kitu gani. Kwa hiyo najasa tunajisi hii albaulu ni mkojo, walghaitu na choo, wadamu na damu, walkaihu saa, walkaiu matapishi. Wenyewe wanasema hata kama hayakubadilika, mithali yameenda tumboni, inaweza kawa ndo muda, so lazima yabadilike, sio kwamba ilikaa muda mrefu huko tumboni sasa unatapika. Hata kama ndo umekula muda huo huo alafu ukavirudisha, sawa sawa eh? Basi hiyo ni nini? Ni najisi, matapishi. Kwa hiyo usije, kuna mwingine anakuja msikitini anajisikia kichefuchefu akatapika, alafu kwenye kutapika ikamdondokea dondokea moja kwa moja akapitiliza tena kuja kusali. Wewe najisi, ukishakuwa na najisi swala haiswihi, ni mpaka uondoe kile ambacho kimekupata ambacho kinachoitwa ni nini? Ni najisi. Maana lazima sasa uoshe zile sehemu ambazo zimekupata ndio swala itaweza kuswihi. Kingine katika najisi, wal khamru, pombe ni najisi. Wanabidhu na nabidh. Khamru na nabidhi, maanake nabidh Ni kilevi ambacho kinachotokana na tende na vitu vingine, kinaitwa nabidh. Khamru ni kilevi kinachotokana na zabibu, ndio kinaitwa nini? Khamru. Lakini nabidh ni kilevi kinachotokana na nini? Na tende na vitu vingine vinaitwa nini? Inaitwa nabidh. Kwa hivyo vyote hivyo ni nini? Ni najisi. Wa kullu muskiri, na chochote ambacho muskiri chenye kulevya, mai ambacho ni nini? Mai ya kimiminika, yani kimiminika chochote kinacholevya ni najisi. Wewe mwenyewe utaona chochote ambacho ni kimiminika, kamata hapo, chochote ambacho ni kimiminika kinacholevya ni najisi. Lakini kama hakilevi, mfano kama bangi, bangi inalevya lakini sio kimiminika. Sasa je, ni najisi? Sawa eh? Je, ni nini? Je, ni najisi? Aa. Kwa je nikaswali mimi na bangi mfukoni, sawa? Bangi mtu akivuta si ana, si ndivyo eh? Sasa nikaswali na bangi mfukoni vipi? Swali inaswihi, inakuwa haina tatizo, kwa sababu sio kimiminika. Weka mata, chochote chenye kulevya, kullu muskirin ma'iin, si ndivyo eh? Kullu muskiri ma'iin, chochote ambacho kinacholevya ambacho ni nini? Kimiminika ndo najisi. Lakini kama ni nini? Kama sio kimiminika, a. Sasa mwingine anauliza, sasa je, ile bangi nikaiyeyusha ikawa na kama maji, yani nikaweka na maji na vipi? Bado inakuwa hai nini? Hai so najisi bado, kwa sababu asili yake ni hivyo. Kingine katika najisi, walkalbu, mbwa. Mbwa pia naye ni nini? Ni najisi. Tunaofuga mbwa majumbani, sawa? Mbwa ni nini? Ni najisi. Hatujafika kwenye namna ya utwahara wake, lakini hapa tunaeleza najisi ni zipi tuzifahamu. Kwa hiyo kwa maelezo haya, manake mbwa akulamba nini? Mguu au chochote, kama ni nguo basi ujue hapo swala itakuwa, ukiswali hivyo basi swala haitoswihi, ni mpaka ukafanyaje? Ukatoharisha hiyo sehemu. Utaratibu wake wa kutoharisha tutaukuta huko mbele, namna gani unatoharisha najisi ya mbwa ni vipi, utakuta huko mbeleni. Ila kwanza hapa tunajua tu kwamba hichi ni nini? Hichi ni najisi, sawa. Kingine, walkhinziru, nguruwe ni najisi. Zamani sisi tulikuwa wadogo tulikuwa tunaulizwa, tunapewa methali, unaulizwa kama cha nani hivi, chemsha bongo wao wanasema, mtu anaswali alafu mbwa akalamba mguu wake, swala ipo haipo? Mtu anafanyaje? Alafu mbwa akalamba mguu wake, swala ipo hai? Ehe, unaona? Kwa hapo ndo unatakiwa kwanza uhoji. Unaweza maanake hapo ni mbwa kalamba mguu wake, huu wake nani? Kama ni wake huyo mswaliji ndo tutasema swala. Sasa kama ni wake, pengine ni mbwa kalamba mguu wake yeye mwenyewe, sasa huyu swala ile wapi na? Kwa hiyo tulikuwa tuna chemsha bongo ilikuwa zinaitwa hizi. Kwa hiyo moja kwa moja mtu anaswali alafu mbwa akalamba mguu wake, unamwambia swala iswi hapo. Kumbe unatakiwa uulize mguu wa nani kama ulivyoniuliza. Ehe. Kwa hiyo kama ni mbwa ni mguu wake kalamba, sasa ina shida gani? Yes. Sawa eh? Kwa hiyo khinziru kingine ambacho ni najisi ni nini? Nguruwe. Wafaru ahadihima, na mtoto wa kimojawapo. Na mtoto wa kimojawapo. Mtoto wa kimojawapo ni upi? Hapa hatuzungumzii mtoto wa mbwa kwa sababu si mbwa yule yule. Hatuzungumzii mtoto wa nguruwe, si nguruwe tu yule yule. Kwani awe mdogo awe mnani? Si amesema aliposema walkalbu na mbwa, Maanake awe mdogo, awe mkubwa, awe vipi, si ni mbwa najisi, sio? Lakini alipokuja pia kusema walikhinziru, nguruwe, maanake awe mkubwa, awe mdogo, awe vipi, sawa, si ni nguruwe huyo yo. Sasa kwa nini aje aseme wafaru ahadim na mtoto wa kimojawapo? Maana yake ni mtoto ambaye amezaliwa lakini wazazi wake wameshare, yani mfano mbuzi akazaa nini? Mbuzi akazaa nini? Akazaa mtoto, akazaa kambuzi hivi, hata kama kana sura ya mbuzi, lakini pengine aliingiliwa na mbwa. Hii ndio inaitwa faru ahadima. Au nguruwe saa akashare na mnyama twahara, pengine ni mbuzi, alafu akazaliwa mtoto, ndio inaitwa faru ahadima. Lakini tukichukua faru ahadima tuseme kwamba ni maana alipokuja kusema walkalbu na mbwa, walkhinziru na nguruwe, alafu hii tukachukua sasa faru tukasema ni kambwa kadogo kadogo, faru tukiwa na maana hayo, faru tukiwa na nini? Na maana hayo. Kwa hiyo tutakuwa unaangalia mzazi wa huyu mtoto, sawa eh? Huyu mtoto aliozaliwa na kambuzi, mzazi wake ni nani? Kama tukikuta ni mbuzi, basi na huyu mbuzi ni nini? Tohara. Lakini tukakuta mzazi wake pengine ni nini? Yule mama na baba wameshare mbwa na nani na nini? Na nguruwe au na mbwa. Mbuzi ameingiliwa pengine na nini? Na mbwa. Akazaliwa mbuzi akazaa katoto. Kale katoto kana ndo faru. Sawa eh? Kale katoto kanakuwa na hukumu ya yule mbwa. Sawa sawa eh? Nguruwe akanini? Akazaa na nani? Na mbuzi. Mbuzi yule akazaa mtoto, si ndivyo? Mbuzi akazaa nini? Akazaa mtoto. Kwa hiyo yule mtoto aliozaliwa na mbuzi kwa kuwa aliingiliwa na nguruwe, si ndivyo eh? Basi huyu mtoto aliozaliwa na mbuzi anakuwa na hukumu ya nguruwe, manake huyu mtoto atakuwa ni nini? Ni najisi. Sababu si ndo nani ile, si ndivyo eh? Kwa hiyo ndo faru ahadihima. Walwadiu, na kingine ambacho ni najisi ni wadiu, madii au wadii, wengine wanaita madii. Wadii tulitangulia kuieleza ama ilitangulia kuelezwa huko nyuma kwamba ni maji meupe ambayo yana rangi ya ile rangi wenyewe wanasema rangi ya kivunjo, ambayo yenyewe huwa yanatoka mara nyingi akibal bauli, baada ya mtu kukojoa ndo yanatoka pale, yanaitwa madii au wadii, sawa sawa eh? Yale ni najisi, ni najisi. Na mara nyingi wanasema yanatoka hivyo, au baada ya mtu kufanya labda kazi nzito na hivi, lakini sana sana aghalabu ni hivyo. Kitu kingine ambacho pia ni nani? Ni najisi wal madhiyu, madhi. Madhi ni maji laini laini hivi ambayo wenyewe wanasema ni lazijun, si ndivyo eh? Huwa yanavutika vutika. Madhi yenyewe huwa yanatoka ile mtu akishakuwa na matamanio, wenyewe wanasema kwenye mulaaba, ukiwa unashikana shikana, basi huwa hiyo hali na kutokea ukiwa na matamanio sawa sawa, ima ni kwa kukutana na mkewe kwa mazingira ile wakati mnafanya michezo ile sawa sawa basi ile hali unakuta tayari yanatoka ile hali, yale yanaitwa madhi. Au mtu akiwa na mashawa zile, akiwa anatamani sana, mtu anaweza kawa hata sivyo yuko peke yake tu, kuna sawa ila ana matamanio ya hali ya hatari, si anatoka yale, basi kinachotoka pale huwa kinaitwa nini? Madhi. Basi kile inaitwa ni najisi. Kwa hiyo kikipata nguo zako, basi zile sehemu zilizopatwa lazima uzioshe, usije ukaswalia hivyo hivyo.
Sio ukaswali. Unaona maana kuna mwingine anaweza akasema bwana akacheza huko akacheza na mkewe, hiyo hali ikamtokea tena, saa za kuswali zikafika, afu akaja akaswali na hali hiyo. Swala haiwezi kusihi kwa sababu utakuwa umeswali na nini? Na najisi. Swala haiwezi kuswihi. Wama, na mnyama ambaye la yukalu lahamuhu idha dhubiha, mnyama ambaye haziliwi nyama zake idha dhubiha, pale atakapochinjwa. Mnyama ambaye haziliwi nyama zake idha dhubiha, atakapofanyajwe? Atakapochinjwa pia ni najisi. Ukachinja paka, kwani paka analiwa? Sawa eh? Kwa hiyo idha dhubiha, atakapochinjwa inakuwa ni nini? Ni najisi. Walimaitatu, na maiti, ila samaka, ila samaki, maanake maiti ya samaki, waljarada, na nzige, wal adami, na nani? Na mwanadamu. Hivi ndio sio nini? Sio najisi. Maiti, kitu kimekufa kibudu, sawa eh? Kiwe kinaliwa kiwe hakiliwi, sawa eh? Kimekufa nini? Kimekufa kibudu, sawa, au kimekufa lakini kinaweza kikawa kimechinjwa lakini hakiliwi, kinaingia kwenye najisi, sawa. Tofauti na kile ambacho kinaliwa na kikawa hakijafa. Kama kinaliwa na chenyewe kikafa kibudu, kama kinaliwa, mfano mbuzi si analiwa alafu akafa kibudu, anakuwa ni nini? Najisi. Ila akichinjwa si ndivyo eh? Ila kile ambacho hakiliwi kiwe kimechinjwa au hakijachinjwa kinakuwa na hukumu ya kuwa ni nini? Kiwe kimekufa kibudu, kiwe kimechinjwa, kinaingia kule kule. Kile ambacho hakiliwi kinaingia katika hukumu ya kuwa ni nini? Ni najisi. Ndio hapa akavua akasema ila maiti ya nani? Ya samaki. Samaki akifa vile vile alivyo, sawa, hata ukamweka mfukoni ukasali swala inakuwa haina tatizo, sio najisi. Wal jarada, na nzige, na kitu kingine, wal adami, na mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walakad karramna bani adama, sio? Kwa hiyo mwanadamu pia akifa hata kama haliwi, si ndivyo eh? Basi maiti yake sio nini? Sio najisi. Sawa, sio najisi. Yaani binadamu akiwa hivyo na hata akifa yeye sio nini? Tunaposema hivyo manake hata ukikutana naye ukiwa unasali hakuharibii swala, kwa kuwa sheria haikuambii kwamba unaswali kwa kukutana na najisi, ndio maana yake. Walabanu, na maziwa, maya kile ambacho la yukalu lahamuhu, hakiliwi nyama zake. Maziwa ya kile kitu ambacho hakiliwi nini? Nyama zake. Sawa eh? Ghairu al-adami, tofauti na maziwa ya mwanadamu. Maziwa ya mwanadamu sawa, binadamu nyama zake haziliwi, lakini maziwa yake ni tahara. Lakini kile ambacho hakiliwi nyama zake, maziwa yake ni nini? Ni najisi. Kile ambacho hakiliwi nyama zake, maziwa yake ni najisi. Kwa hiyo uwe makini. Maziwa ya kile ambacho hakiliwi nyama, tofauti na binadamu. Unasema binadamu mbona na yeye haliwi, kwa hiyo maziwa yake vipi? Ndio maana akakutolea huyo. Sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Tukomee hapa katika masala yetu ya najisi, ndio tunameanza, basi tutaendelea nayo mdogo mdogo hivyo mpaka yamalizike inshallah. Kikubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri inshallah.